Itakuwa ni ya wale ambao ni uniformed na tayari amesimama. Naomba ya kwamba sasa mtulie. Naomba muweze kutulia tuweze kuingia katika hatua ya mwisho ya kuweza kumalizia safari ya rafiki yetu.
Tunawasihi tafadhali,
Tunawasihi tafadhali, tulia tu kidogo, tulia tu kidogo.
usije ukaharibu mkutano tafadhali.
Wale walioko huko nyuma sasa kaeni chini, wale ambao wanakuja mje pole pole, alafu sasa mtulie huko nyuma, tulizeni.
Ya Mungu.
Tunaomba ya kwamba sasa makelele ishe.
Haya. Wanaosalimiana tafadhali, tunawasihi mwache.
Mbuya more.
Tunaomba tafadhali,
Tegerera eserikali eruri chibu riri ria serikali, eserikali bono etagete gosoma hotuba yabo buna kiakoenia omobiso obo. Tafadhali isaransa bono amatanga agochaka kaimogochia.
tunawasihi tafadhali,
Isaransa ngo, isaransa ngo tiga gokora echeche. Isaransa tafadhali.
tunawasihi tafadhali, mrudi mketi.
Speech ngosomwere.
Iringa Church Choir, mjipange on stage.
Ni muda mfupi pi speech ya somo tafadhali. Nakoreta abakobu.
Wanaosalimiana tafadhali, yule mama wewe,
Abang'ina bari tiga gokora ebikone buna gokorera nabo ogora gocha gokora mambia ekero nakwarario. Tiga gokora matanga yondo bobe iga speech etarasoma.
hawa ndugu zetu wasitoke na heshima mbovu toka hapa. Tunawasihi tafadhali.
Tafadhali kaa chini.
Asante kwa wale ambao wametulia. Mungu na wabariki waliotulia, maana hata kuna wenzetu ambao wametumwa, kuna wenzetu ambao wametumwa na wasii. Sasa kabla kwaya kuimba, wale ambao wametumwa waje walete rambirambi zao. Wale ambao wametumwa ni Mheshimiwa Caleb, so you are here. Karibuni jamani.
Tafadhali.
Asanti.
Kwaya mtasubiri kidogo, kwaya msubiri kidogo.
Kwaya mtasubiri kidogo, alafu tumpe nafasi mkubwa wetu wa gereza la Kisii ili aweze kutuendesha katika program ambayo imebaki, na ninataka kuarifu ya kwamba haitachukua muda. Kwa hivyo popote ulipo,
Wasalimu hamjambo.
Hatujambo.
Sijui kwa nini wamama wanapiga kelele. Sisi ni watu tunaenda na amri. Na mimi ninaona kuna wamama pale karibu na chief wanaongea wakati ambapo serikali inaongea. Labda wanamdharau kwa sababu yeye amevaa raia. Naomba mnyamaze tafadhali. Narudia tena kwa sauti ya unyenyekevu kwamba mnyamaze. Asante kwa wale wametii na kwa wale ambao wamekataa kutii, poleni. Na wasalimu tena, mjambo.
Hatujambo.
Hii sehemu imebaki ni ya muhimu sana. Ni ya muhimu sana sana. Tulikataza watu waketi chini.
Tunaomba ya kwamba msiweze kukimbia nyote pale ili kuweze kupatikana msaada wa haraka. Do not go and crowd there. Usiende pale kuweka umati mkubwa na hutasaidia. Tafadhali tulia.
Basi ningeomba kusema mambo yangu.
Na officers wetu ambao wako hapa.
Mchungaji, ninahubiri tu, ila hali ushujaa wangu ni hapa duniani, ila sio mbinguni. Na kwa maana hiyo basi nashawishika kusoma kuambatana na ule wimbo ambao tumeimba. Nashawishika tusome maandiko matakatifu Wakorintho wa kwanza sura ya 15 aya ya 52, kisha tutasoma 55 hadi 57. First Corinthians chapter 15. In the twinkling of an eye, at the last trumpet, for the trumpet will sound, and the dead will be raised incorruptible, and we shall be changed. Niwaambie familia kwamba maandiko yamekwisha kusema ya kwamba bila shaka kufumba na kufumbua, hivi karibuni Yesu atakaporejea, tarumbeta itakapopigwa, maandiko yamesema wazi ya kwamba tarumbeta itakapopigwa, wafu wote walioko kwenye makaburi watafufuliwa. Haleluya! Na watakapofufuliwa, basi miili hii ya kufa, miili hii ya dhambi, miili hii ya magonjwa, miili hii ya maradhi ya kila aina, miili hii itabadilishwa. Kwa jamani, naomba niseme hivi, miili hii ya dhambi itabadilishwa, miili hii ya kufa itabadilishwa, miili hii ya magonjwa na maradhi itabadilishwa, miili hii ambayo inachukia itabadilishwa, miili hii ya kumpoteza mpendwa baba yenu itakuwa imebadilishwa, maana sasa haitakuwa ni miili ya kufa tena, bali itakuwa ni miili ya kutokufa. 55. Wakati huo basi tutauliza kifo ya swali hili: O death, where is your sting? O Hades, where is your victory? The thing is dead. The thing of death is sin, and the strength of sin is the law. But thanks be to God who gives us this victory through our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Maandiko yanasema wazi ya kwamba basi wakati huo itakuwa ya kwamba baada ya miili hii kubadilishwa, tutauliza kifo, yale machungu uliyotupatia wewe kama mjane, ukiuliza kifo, yale machungu ulionipatia kumpoteza mpendwa wangu yako wapi? Watoto mkiuliza swali hilo, ni machungu ambayo umetuachia sasa, maana hata elimu hatuelewi itaendaje, masomo yetu hatujui italipwaje, karo italipwaje. Tutauliza kifo, hayo machungu yako yako wapi? Huo ndio wakati tunaousubiri. Huu ndio wakati ambapo Kristo anahitaji tuelewe ya kwamba bila shaka hivi karibuni kifo kinaelekea kushindwa. Na kifo kikishindwa, bila shaka basi tutaurithi ule ufalme ambao Kristo ameingia kutuandalia. Sehemu ya pili, nataka niseme ya kwamba katika sehemu yangu ya pili ya mahubiri ya siku hii ya leo, nahitaji niseme ya kwamba every one of us living on this world is being given a chance of superiority or heroism. Kila mmoja anayeishi katika maisha haya, bila shaka Mungu ambaye anatupenda ametupatia fursa, anatupatia nyakati za kuitwa shujaa. Jamani, kuna watu ambao hawajanielewa. Watu wakawa wamekufa wengi mno. Ule ushujaa umerudi kwa sababu alimtegemea Mungu. Ndio maana nikakuuliza nilipokuwa naanza mahubiri haya, nikakuuliza ushujaa wako uko wapi? Na baada ya kukuuliza hivyo, nahitaji nikuelekeze ya kwamba ushujaa wako kauelekeze sio kwa mwingine yeyote yule, bali ni kwa Yesu Kristo. Familia, nahitaji niwaambie kwamba huyu shujaa amelala, lakini sasa mtegemeeni Yesu Kristo, maana ndiye atakaye kuwapa.